Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Katika darasa zilizopita tulisoma mlango wa al-ikhlas wa ihdari niyya, kisha tukaanza mlango wa at-tauba. Anasema al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, wallahi inni la astaghfirullah, naapa kwa Allah, hakika mimi namuomba msamaha Allah, wa atubu ilaihi, na natubia kwake, fil yaumi, katika siku, akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70. Akhrajahu al-Bukhari, ametoa al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Hiyo ni hadithi ya kwanza katika huu mlango wa tauba. Hadithi ya pili, wa anil Agharri ibn Yasar al-Muzani radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya ayuha nnasu, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiruhu, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wastaghfiruhu, na mtakeni msamaha kwa yale makosa mlioyafanya, kwa yale madhambi mlioyafanya. Fa inni atubu fi yaumi, mimi natubia katika siku, yani kwa siku, mi'ata marra, mara 100. Akhrajahu Muslim, hii ameitoa Muslim rahimahullahu ta'ala. Ile hadithi ya mwanzo anasema zaidi ya mara 70. Hii hadithi ya pili anasema 100. Maana yake hii hadithi ya pili ina tafsiri ile hadithi ya mwanzo. Aliposema zaidi ya mara 70, maana yake ni 100. Na maana yake Mtume alayhi salatu wassalam anakithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na anakithirisha kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akisema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Anakithirisha haya maneno akimwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na kitubia kwake. Sasa kama huyu ni mtume wa Allah anafanya hivi, na Allah subhanahu wa ta'ala amemsamehe ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, wengine ambao hawajapata nafasi hiyo, wengine ambao hawajapata fadhila hiyo, ni aula kukithirisha kutubia na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ukiangalia tuna mapungufu mengi, tuna makosa mengi. Kwa hiyo la wajibu kwetu sisi ni kukithirisha kutubia kwa Allah na kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi ya tatu, wa an Abi Hamzata Anas ibn Malik al-Ansari khadim Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mhudumu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Anas alikuwa anamhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Radiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake. Qala, nasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lallahu afrahu bitaubati abdihi, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kufurahia tauba ya mja wake, yani akitubia kwake, min ahadikum, kuliko mmoja wenu, yani kuliko furaha ya mmoja wenu, saqata ala ba'irihi, amempata ngamia wake, waqad adallahu fi ardi fala, Na alikuwa ameshampoteza katika ardhi ya jangwa. Mtu ambaye alikuwa na mnyama, ana mizigo, ana chakula, akawa amempoteza, akahangaika kumtafuta mno, kisha baadaye akampata, atakuwa na furaha kubwa sana na atashukuru. Na inawezekana kwa ile furaha aliyokuwa nayo akawa anatoa machozi, yani baada ya kuwa ameshampata mnyama wake. Furaha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa tauba ya mja wake ni kubwa, huwezi kulinganisha na hii furaha ya mtu ambaye alikuwa amepoteza mnyama kisha akampata. Muttafaqun alayhi. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahi, na furaha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hailingani na furaha ya viumbe wake, kwa sababu Allah laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, yeye hana mfano. Hiyo riwaya ya mwanzo ni muttafaqun alayhi. Wa fi riwayati Muslim, na katika riwaya Muslim, lallahu ashaddu farhan bitaubati abdihi, Allah ni mwenye kufurahia mno kwa tauba ya mja wake, hina yatubu ilaihi, anapokuwa ni mwenye kutubia kwake, min ahadikum, kuliko mmoja wenu, kana ala rahilatihi, alikuwa kwenye kipando chake, bi ardhi fala, katika ardhi ya jangwa, ardhi ya hambo haina mimea, haina miti. Fanfalatat minhu, akawa ametoroka yule mnyama. Wa alaiha taamuhu wa sharabuhu, na juu yake kuna chakula chake na kuna kinywaji chake. Yaani huyu mnyama alikuwa ni mnyama ambaye amefungiwa mizigo, alikuwa na mizigo, amebebeshwa mizigo. Fa aisa minha, huyu bwana akawa amejitahidi kumtafuta mnyama wake mpaka akakata tamaa, kaona haiwezekani kumpata huyu mnyama. Na kwa sababu hili jambo limemgusa, limemuumiza, faata shajaratan, akawa ameenda kwenye mti ili akapumzike pale, asubirie chochote kitakachotokea, kama ni kufa afe. Fattajaa fi dhilliha, akawa amelala kwenye kivuli chake, yani akawa amekaa chini ya kivuli amelala. Waqad aisa min rahilatihi, amekata tamaa na kipando chake ambacho kina chakula, kina kinywaji. Fabainama huwa kadhalik, wakati yupo katika hiyo hali, idh huwa biha qaima indahu, ghafla yule mnyama amesimama pale kwake, yani anaamka anamkuta yule mnyama yupo ameshakuja na alishakata tamaa, paka ameenda kulala chini ya mti akisubiria mauti. Fa akhadha bikhitamiha, akashika ile kamba yake. So kama mnavyofahamu, yani ngamia huwa anafungwa kamba, kunakuwa kuna kamba hapa shingoni, kwa akawa ameshika ile kamba yake. Thumma qala min shiddati alfarah, kisha akasema kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo, Allahumma anta abdi, ewe Allah, hakika wewe ni mja wangu, wa ana rabbuka, na mimi ni mola wako. Akhta min shiddati alfarah, akawa amekosea kwa sababu ya furaha kubwa. Akhrajahu Muslim. Huyu ana furaha kubwa mpaka anakosea, anazungumza haya maneno. Allah subhanahu wa ta'ala, furaha yake mja wake anapokuwa ametubia, anapokuwa amerudi kwake, ameacha yale madhambi aliyokuwa ameyafanya, furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa, haina mfano.
Kwa hiyo muumini anapokuwa anafahamu, anapokuwa anajua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahia tauba yake, hili jambo linamsukuma kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata kama amefanya madhambi makubwa kiasi gani, maadamu Allah anafurahia. Tena furaha yake ni kubwa, haina mfano, hailinganishwi na furaha ya kiumbe, hata kama atafurahia kiasi gani, kama furaha ya huyu bwana. Maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anafurahia tauba yako, kwa hiyo unapokuwa umekosea itabidi utubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Tumeelewana? Wa an Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يبسط يده بالليل, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anakunjua mkono wake usiku, liyatuba musii'un nahar, ili atubie yule ambaye amefanya dhambi mchana. Wayabsutu yadahu bin nahar, na anakunjua mkono wake mchana, liyatuba musii'ul laili, ili atubie yule aliyefanya dhambi usiku, hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze magharibi. Rawahu Muslim. Kwa sababu jua likichomoza magharibi, mlango wa tauba mfungwa. Basi wakati huo wale ambao watatubia, wale ambao watakiri makosa yao, wale ambao watamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizo toba zao, matendo yao, imani yao haitowafaa chochote, kwa sababu ametubia baada ya muda kuwa umeshaisha. Kwa hiyo mtu anatakiwa atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kabla ya kuisha muda wa tauba. Akishatubia baada ya kuisha muda wa tauba, tauba yake haikubaliki. Na muda wa tauba unaisha kama jua limechomoza wapi? Magharibi. Ambao kuchomoza jua magharibi ni katika alama za saa, alama za kiyama al-kubra, kubwa. Na vile vile mtu anatakiwa atubie kabla ya kuisha muda wa tauba kwa upande wake yeye kama yeye, ambao tumesema kwamba muda wake wa kutubia utaisha baada ya roho yake kufikia kooni, ameshaanza kunguruma. Kwa upande wa kila mmoja muda wa tauba unaisha kama roho imefikia alhulqum, yani ameshaanza kukoroma na karibia kukata, basi muda wa tauba utakuwa umeisha kwa upande wake. Lakini kwa watu wote muda wa tauba unaisha jua likishachomoza wapi? Magharibi. Kwa hiyo hii hadithi inaonyesha kwamba muda wote muumini anatakiwa atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda wote mtu anatakiwa atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya kosa mchana tubia, ukifanya usiku tubia. Kama mtu atakuwa amefanya usiku akawa hakutubia usiku akaja akatubia mchana, tauba yake inakubalika. Kama alikuwa amefanya kosa mchana akawa hajatubia ule ule muda mchana akaja akatubia usiku, tauba yake inakubalika. Ni muhimu mtu afanye haraka kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tulisema kwamba tauba ni wajibu ala alfauri, ni lazima ifanyike kwa haraka, ni lazima ifanyike kwa haraka. Ukichelewesha kutubia ni kosa lingine hilo ambalo umelifanya, itabidi utubie na kwa hilo kosa la kuchelewa kutubia, lakini tauba yako inakubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man taba qabla an tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, atakayetubia kabla jua kuchomoza magharibi, taba Allahu alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba yake, ila tauba yake inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Muslim. Wa an Abi Abdirrahman Abdullah ibn Umar al-Khattab radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yaqbalu taubata al-abdi, anakubali tauba ya mja Ma lam yugharghir, maadamu hajaanza kunguruma. Gharghara ni ile sauti ambayo inatoka kooni, mtu anakoroma wakati anakaribia kufa. Kwa ma lam yugharghir ay ma lam tasili ruhu alhulqum, maadamu roho haijafikia kooni, maadamu roho haijafikia huko, ukitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tauba yako inakubalika. Kwa hiyo hata kama mtu alikuwa anaumwa, maadamu roho haijafikia alhulqum, akitubia tauba yake inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tulizungumza tukasema kuna baadhi ya watu wana maradhi ambayo hawatarajii kupona, lakini bado ni wazima, wanaendelea na shughuli zao, wanaendelea na mambo yao. Hawa wakitubia tauba yao inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano watu wenye maradhi ya ukimwi na mengineo katika maradhi ambayo ukisha kuwa nayo hakuna matarajio ya kupona. Unajua tu kuna siku moja nitakufa kwa haya maradhi au kwa sababu nyingine. Ukitubia maadamu roho haijafikia kooni, ukitubia tauba inakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan, na hii hadithi hasanahu al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala. Wa an Zirr ibn Hubaysh, huyu Zirr ibn Hubaysh ni katika tabi'in. Qala, nasema ataitu Safwan ibn Assal radiyallahu anhu, nilimwendea Safwan ibn Assal radiyallahu anhu, as'aluhu anil masi ala al-khuffaini, nikimuuliza kuhusiana na kupaka hofu mbili. Ataitu Safwan ibn Assal radiyallahu anhu, nilimwendea Safwan ibn Assal radiyallahu anhu, as'aluhu anil masi ala al-khuffaini, nikimuuliza kuhusiana na kupaka hofu mbili. Faqala, akasema, yani alipomwendea Safwan ibn Assal, ma jaa bika ya Zirru, ni kipi ambacho kimekuleta ewe Zirr? Umeletwa na nini hapa? Kuna jambo gani umelifuata? Fakultu, nikasema ibtigha'ul ilm, nimekuja kutafuta elimu, nimekuja kujifunza. Na hii inaonyesha kwamba mtu anapoenda kuuliza swali inahesabika ameenda kutafuta elimu vile vile. Mtu akienda kusoma anahesabika ameenda kutafuta elimu. Faqultu ibtigha'u ilmi, akasema ibtigha'u ilm, yani kutafuta elimu. Hili jambo ndiyo ambalo limenileta hapa, mimi nimekuja hapa kutafuta elimu. Faqultu ibtigha'u ilm, nimekuja kutafuta elimu. Faqala, akasema, yani Safwan bin Assal, innal malaikata tad'u ajnihataha, hakika malaika wanaweka mbawa zao. Kwa sababu malaika wana mbawa. Innal malaikata tad'u ajnihataha, hakika malaika wanaweka mbawa zao. Litalibil ilmi, kwa mwanafunzi, ridan bima yatlubu, kwa kuridhia kile ambacho anakitafuta. Hii inaonyesha ubora wa kutafuta elimu. Paka yule ambaye ameondoka anaenda kuuliza swali, malaika wanamwekea mbawa zao kwa kuridhia kile ambacho anakitafuta. Yule ambaye amekaa anasoma, anasikiliza darasa, muhadhara, vile vile malaika wanamwekea mbawa zao kwa kuridhia kile ambacho amekitafuta, kwa kuridhia kile ambacho anakitafuta. Ndio maana majalisi za kielimu ni majalisi ambazo zinakuwa na sakina na rahma, na wale ambao wamekaa katika majalisi za kielimu Allah subhanahu wa ta'ala anawataja kwa malaika wake. Ile hadithi inasema, majtama qaumu fi baiti min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa hafathum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indahu. Hayo yote yanapatikana kwa wale ambao wamekaa katika majlisi ya kielimu.
Fakultu, nikasema, yani Zir bin Hubaysh, innahu qad hakka fi sadri, hakika kuna shaka katika kifua changu, hakika imeingia shaka katika kifua changu. Almasu ala alkhuffaini, kupaka hofu mbili, imeingia shaka ya kupaka hofu mbili katika kifua changu. Innahu qad hakka fi sadri, hakika imeingia shaka katika kifua changu. Almasu ala alkhuffaini, kupaka hofu mbili. Baada alghait walbauli, baada ya kujisaidia, yani haja kubwa na haja ndogo. Wa kunta mra'an min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, na wewe Safwan ibn Assal, wa kunta, na ulikuwa imra'an, mtu, min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe ulikuwa ni katika masahaba. Kwa hiyo umechukua elimu kwa Mtume alayhi salatu wasalam, umejifunza kwake, umejionea kwake mambo mengi. Fajitu as'aluka, nimekuja kukuuliza, hali sami'tahu yadhkuru fi dhalika shay'a, hivi ulimsikia anataja kwenye hayo chochote? Yarhamkallah. Hivi ulimsikia Mtume alayhi salatu wasalam anazungumzia kuhusiana na kupaka hofu baada alghait walbaul? Qala na'am, akasema ndiyo. Kana yaamuruna, alikuwa anatuamuru, idha kunna safara, tunapokuwa wasafiri, au musafirin. Safara na musafirin maana yake moja. Alikuwa anatuamuru tunapokuwa musafirin, tunapokuwa wasafiri, alla nanzia khifafana, tusitoe zile hofu zetu, thalathata ayamin, thalathata ayyam wala yaliyahunna, siku tatu, yani usiku na mchana wake. Illa min janaba, isipokuwa mtu akishakuwa na janaba. Ukishakuwa na janaba itabidi utoe hofu, uoge. Lakin min ghaitin wa baulin wa naumin, lakini hatuvui min ghaitin, mtu akienda kujisaidia haja kubwa havui hofu, anatawadha, akifika kwenye upande wa hofu anapaka. Wa bauli, na vile vile akienda haja ndogo amevaa hofu, akitawadha hazivui, anachofanya ni kupaka juu ya hofu. Wanaumi, na vile vile baada ya kulala, mtu alikuwa amelala amevaa hofu, akiamka akiwa anachukua udhu anapaka zile hofu, avui. Tumeelewana? Naam. Lakini akishapatwa na janaba ni lazima avue hofu zake, aoge. Kwa hiyo ameshapata ufumbuzi wa jambo ambalo alishakuwa na shaka nalo kuhusiana na kupaka hofu baada alghait walbauli, ameshapata ufumbuzi kwamba inafaa, haina shida. Amepata ufumbuzi baada ya kumuuliza mtu ambaye ana maarifa, mtu ambaye amechukua elimu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii inaonyesha kwamba ukitaka kujifunza dini uliza mtu ambaye ana maarifa. Baadhi ya watu akishamwona mtu ana ndevu ana kanzu tayari ameshamhukumu ni shekha, anamuuliza nakuomba kidogo, njiani anamuuliza swali. Wakati utakuta mtu hajasoma hana maarifa aina yoyote. Fakultu, nikamwambia, yani Zir bin Hubaysh akamwambia Safwan, hali sami'tahu yadhkuru fil hawa shay'a, hivyo limsikia, yani Mtume alayhi salatu wassalam, yadhkuru fil hawa shay'a, anataja katika kupenda chochote. Hivyo limsikia anataja katika kupenda chochote? Ulimsikia anazungumza chochote kuhusiana na kupenda? Yani kuhusiana na kuwapenda watu wa kheri, watu wa dini, watu wa imani. Qala na'am, akasema ndiyo.
Kunna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safar, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam safarini. Fabaina nahnu indahu, wakati tuko kwake, yani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idh nadahu a'rabiyun, fabaina nahnu indahu, wakati tuko kwake. Idh nadahu a'rabiyun, akaitwa na Mwarabu, yani Waarabu wale wa shamba. Bisauti lahu, kwa sauti yake, yani kwa sauti ya yule Mwarabu. Jahwari, yani sauti ya juu, sauti kubwa. Ya Muhammad, akasema ewe Muhammad, kwa sauti kubwa. Faajabahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nahwa min sautihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa amemjibu mfano wa sauti yake, akawa amemjibu mfano wa sauti yake, akamwambia ha ai taala ana huna, yani njoo mimi niko hapa. Kwa nini Mtume na yeye alimjibu mfano wa sauti yake? Kwa sababu huyu Mwarabu yeye anajisikia vizuri yani kuzungumza kwa sauti ya juu. Kwa kama Mtume angemjibu kwa sauti ya chini, yani pengine asingejisikia vizuri. Kwa Mtume akawa amemfanyia muamala ambao unamfurahisha, unamfanya ajisikie vizuri. Na Allah anasema kuhusiana na Mtume, wa innaka la ala khuluqin adhim. Kuna baadhi ya watu wanakujia kwa sauti ya juu mpaka anakushika na kutikisa. Kwa hiyo na wao ukimchangamkia anajisikia vizuri. Kwa na Mtume naye alimfanyia hivyo sallallahu alaihi wasallam. Fakultu lahu, nikamwambia, yani Safwan akamwambia huyu Mwarabu, waihak, waihak, yani usifanye hivi. Waihak, yani wale wako usifanye hivi. Ughdud min sautika, punguza sauti yako. Fa innaka inda an-nabii sallallahu alayhi wasallam, wewe uko kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad nuhita an hadha, na umekatazwa hili jambo la kunyanyua sauti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabii. Si ndio Allah anasema hivyo? Faqala, akasema huyu Mwarabu, wallahi la aghdub, wallahi sipunguzi sauti, punguzi sauti. Qala al-a'rabi, akasema huyu Mwarabu, almaru yuhibbu alqauma, mtu anawapenda watu, mtu anawapenda watu Mtume. Walamma yalhaq bihim, na hajalingana nao, ay amaluhu dunahu, ay amaluhu dunahum, amaluhu dunahum, yani matendo yake yako chini yao, kila nawapenda. Mfano kama sisi si tunawapenda maswahaba, si ndio? Lakini matendo yetu yako chini yao. Kwa hiyo itakuwaje siku ya Kiyama, tutakuwa nao au ndo hatutawaona kabisa? Almaru yuhibbu alqauma, mtu anawapenda watu. Walamma yalhaq bihim ay lam ya'mal bi'amalihim, hakufanya kama amali yao. Amaluhu dunahum, amali yake iko chini yao. Kwa hiyo itakuwaje Mtume wa Allah? Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, almar'u ma man ahabba yawm al-qiyama, almar'u ma'a man ahabba yawm al-qiyama, mtu atakuwa pamoja na wale wapendao siku ya Kiyama. Masahaba walikuwa wanafurahia haya maneno ya Mtume alayhi salatu wasalam, ukimsikia hivyo wanafurahi mno, wanasema sisi hatujafanya kama Abubakar, kama Umar, lakini tutakuwa nao siku ya Kiyama. Na sisi Allah subhanahu wa ta'ala Amejalia tunawapenda hawa masahaba alkiram, kuanzia wale makhalifa wanne na wanaofuata. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie tuwe pamoja nao siku ya Kiyama, kwa sababu Mtume anasema almaru ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa pamoja na wale wapendao siku ya Kiyama. Ndo hichi ambacho Zir ibn Hubaysh alimuuliza Safwan, ulimsikia anataja kuhusiana na alhawa. Alhawa maana yake almahabba. Ulimsikia anazungumzia kuhusiana na alhawa, ndo hii hapa kwamba almaru ma'a man ahabba yawm alqiyama, mtu atakuwa pamoja na wale anawapenda siku ya Kiyama. Fama zala yuhadithuna, hakuacha kutuhadithia, yani Mtume alayhi salatu wassalam, hatta dhakara baba min almaghribi, mpaka akataja mlango magharibi. Akasema kuna mlango magharibi, masiratu ardhihi, mwendo wa upana wake, au yasiru rakibu fi ardhihi, anatembea mwenye kipando kwenye upana wake, ni kwenye upana huo mlango, 40 au 70 ama, miaka 40 au miaka 70 kwenye ule upana wake, miaka 40 au miaka 70. Yani ni mlango ambao ni mpana. Mtume akataja huu mlango, mtu anatembea kwenye ule upana wake, kwenye upana wa huu mlango 40 au 70 ama, huu mlango ulivyokuwa ni mkubwa na ni mpana. Miaka 40 maana yake ni umri wa mtu, mtu anatembeaga tu kwenye huo mlango. Miaka 70 ni umri wa mtu mzee, mtu bado anatembea kwenye huo mlango. Ni mlango ambao ni mpana, yani mlango wa tauba. Mlango ambao nakusudiwa hapa ni mlango wa nini? Wa tauba, ambao tumezungumza kwamba uko magharibi, ndio jua litakuja kuchomozea huko. Jua likishachomoza kwenye huo mlango, basi mlango wa tauba ndio umefungwa. Umeelewana? Qala Sufyan, akasema Sufyan ahadu ruwa, moja katika wapokezi wa hii hadithi, qibala Sham, huu mlango uko Sham. Khalaqahu Allahu ta'ala yawma khalaqa as-samawati wal ard, Allah ameumba huu mlango siku ameumba mbingu na ardhi. Maftuha litauba, umefunguliwa kwa ajili ya tauba huu mlango. La yughlaqu hatta tatlua ash-shamsu minhu, haufungwi huu mlango, uko wazi muda wote, haufungwi hatta tatlua ash-shamsu minhu, mpaka jua lichomoze kwenye huo mlango. Na hii ndo mahalu shahidi. Al-Imam Nawawi rahimahullah ta'ala ameitaja hii hadithi katika mlango wa tauba kwa ajili ya sehemu hii ambayo inazungumzia kwamba mlango wa tauba umefunguliwa tangia Allah subhanahu wa ta'ala ameumba mbingu na ardhi, na ni mpana, haufungwi mpaka jua lichomoze katika huo mlango, lichomoze magharibi katika huo mlango. Rawahu Tirmidhi wa ghayruhu wa qala hadithun hasanun sahihun. Amepokea Tirmidhi na wengineo na akasema hadithun hasanun sahihun, hadithi ambayo ni sahihi. Wa an Abi Sa'id Sa'd bin Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhu anna nabiy Allah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kana fi man kana qablakum, ilikuwa fi man kana qablakum, katika wale waliokuwa kabla yenu, rajulun, ilikuwa fi man kana qablakum, katika wale waliokuwa kabla yenu, rajulun, mtu, alikuwepo mtu, qatala 99 nafsa, ameua nafsi 99. Kulikuwa kuna mtu wa namna hii, ameua watu wangapi? 99. Ni watu ambao ni wengi, amewaua kwa mkono wake. Fasala an a'lami ahli al-ardi, akauliza kuhusiana na msomi wa watu wa ardhi wakati huo. Fasala an a'lami ahli al-ardi, akauliza kuhusiana na msomi wa watu wa ardhi wakati huo. Fadulla ala rahib, alipouliza akaonyeshwa rahib. Rahib ni abid, Yani yule ambaye anakazana katika ibada, mfanya ibada, akaonyesha mfanya ibada. Yani ni mtu ambaye anakazana katika ibada, anakazana katika taa, lakini ni mtu ambaye hana maarifa na dini. Elimu yake ni elimu ambayo ni ndogo, mambo mengi hajui. Fadulla ala rahib, akaonyesha mfanya ibada. Faatahu, akamwendea. Faqala, akasema innahu qatala 99 nafsa, innahu qatala 99 nafsa, hakika ameua nafsi 99. Akamwambia huyu mfanya ibada, hakika ameua nafsi 99. Fahal lahu min tauba, je, ana tauba? Akamwambia ana tauba kwa haya ambayo ameyafanya. Faqala la, akasema hapana. Faqatalahu, akamuua. Fakammala bihi 100, akawa amekamilisha watu wangapi? 100. Na hii inaonyesha kwamba huyu bwana alikuwa ni katika watu ambao wamezoea maasi, ni watu wa kukasirika na kupaniki. Ukibishana naye jambo dogo, hata kama upo katika haki wewe, tayari amesha paniki na anaweza akafanya jambo lolote. Hapa anafikiria kutubia, anatafuta njia ya kutubia. Ameuliza swali akajibiwa tu tofauti, tayari ameshakereka, amefanyaje? Amemalizia. Kuna watu ambao ni hatari, yani wamezidi katika maasi. Faqala la, akasema huyu mfanya ibada, hapana, wewe hauna tauba, huwezi kusamehewa, kosa ni kubwa mno. Faqatalahu, akamuua. Fakamala bihi 100, akakamilisha 100. Huyu mfanya ibada naye akauliwa. Wakatimia watu wangapi? 100. Thumma saala an a'lami ahli al-ardi, kisha akauliza msomi katika watu wa ardhi. Akauliza msomi, akukata tamaa. Inaonyesha kwamba alikaa akajitafakari, akaona mbona naharibu, mbona nikifa katika haya mazingira itakuwa ni hatari kwa upande wangu. Akaendelea kuuliza, bwana, naomba mtu ambaye anaweza kanisaidia, shida yangu ni kubwa, nionyesheni msomi. Thumma sala an a'lami ahli al-ard, kauliza msomi katika watu wa ardhi wakati huo. Fadulla ala rajulin alim, mara ya pili kaonyeshwa kwa mtu ambaye ni msomi, mtu mwenye maarifa na dini. Faqala, akasema innahu qatala mi'ata nafsin, akasema hakika ameua nafsi 100. Fahal lahu min tauba, je ana tauba? Faqala na'am, akasema ndiyo. Huyu msomi akamwambia ndiyo, mlango wa tauba umefunguliwa, uko wazi. Waman yahulu bainahu wa baina tauba, ni kipi ambacho kinazuia baina yake na baina ya tauba? Kipi ambacho kinazuia baina yako na baina ya tauba? Mlango wa tauba ni maftuh, uko wazi. Ukifuata masharti yake ukatubia kikweli kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala nakusamehe, pamoja na kwamba umefanya kosa kubwa, umeua watu wengi mno. Isipokuwa huyu msomi akamwelekeza njia nzuri ya kufanya, ambayo akiifanya na akiitekeleza ni sababu ya kubadilika na ni sababu ya kuwa mtu mzuri, mtu mwema. Akamwambia, intaliq ila ardhi kadha wa kadha, nenda kwenye ardhi kadha wa kadha. Fa inna biha unasan ya'buduna Allah ta'ala, kwenye hiyo ardhi kuna watu wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'budillaha ma'ahum, mwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na hao watu, ondoka maeneo haya. Naonesha kwamba huyu msomi aliona kwamba haya mazingira bado ni hatari kwa huyu mtu, kwa sababu sio katika masharti ya tauba ukitubia uhame na kuishi, haya sio katika masharti ya tauba. Lakini muda mwingine inawezekana ikabidi uhame Inawezekana ikabidi uhame hayo mazingira, kwa sababu ni mazingira ambayo yanakuwa na athari katika kubadilika kwako. Kwa akamwambia, mimi nashauri uhame katika haya maeneo ambayo unaishi, nenda maeneo mengine, kuna watu wa kheri wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'budillaha ma'ahum, waabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja nao. Wala tarji ila ardika, usirudi katika ardhi yako ambayo unaishi. Fa innaha ardu su, ni ardhi ambayo ni mbaya, watu wake ni watu ambao ni wabaya, kwa ni ardhi mbaya, itakuwa na athari katika msimamo wako katika dini. Fantalaqa, huyu bwana akaondoka, hatta idha nasafa tariqa, mpaka akawa katikati ya njia, akawa katikati njiani. Fantalaqa hatta idha nasafa tariqa, akaondoka mpaka akawa katikati njiani. Atahu almautu, akafikiwa na mauti. Fantalaqa hatta idha nasafa tariqa, akaondoka mpaka akawa katikati ya njia. Atahu almautu, akajiwa na mauti. Wakati yuko njiani anaelekea kule, akawa amejiwa na mauti. Fakhtasamat fihi malaikatu rahma wa malaikatu aladhab, wakamgombania malaika wa rahma na malaika wa adhab, wakawa wanamgombania. Hawa wanasema wa kwetu na wanasema wa kwetu, wa upande huu na wakasema ni wa upande huu, wakawa wanamgombania. Faqalat malaikatu rahma, wakasema malaika wa rahma, jaa taiban, amekuja ni mwenye kutubia, muqbilan biqalbihi ila Allah ta'ala, ni mwenye kuelekea kwa moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amekuja ni mwenye kutubia. Muqbilan biqalbihi ila Allah ta'ala, ni mwenye kuelekea kwa moyo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawa wametoa hoja yao kwa wakasema, kwa mantiki hii, kwa hoja hii, ni wa kwetu huyu, tumchukue sisi. Waqalat malaikatu al-adhab, wakasema malaika wa adhab, innahu lam ya'mal khairan qat, hajafanya khairi yoyote huyu, hajafanya khairi. Amefanya nini? Kweli amekuja kutubia, amemwelekea Allah, lakini amefanya nini? Alikuwa ndo anakuja katika ardhi ambayo ni nzuri, ili aje afanye ibada pamoja na watu wa hapa. Faatahum malakun fi surati adamiyin, hawa malaika ambao wamegombana wakajiwa na malaika fi surati adamiyin, katika sura ya binadamu. Kuna malaika akawa amewajia katika sura ya binadamu. Faja'aluhu bainahum, wakamjalia baina yao, ay hakama, wakamjalia ni hakimu baina yao. Faqala, akasema huyu malaika, qisu ma baina al-ardaini, basi pimeni. Qisu ma baina al-ardaini, pimeni baina ya ardhi mbili, huku anakokuja na kule alikotokea, hebu pimeni baina ya ardhi mbili. Fa ila ayatihima kana adna, ile ardhi ambayo kana adna atakuwa karibu, ardhi ambayo atakuwa karibu, fahuwa lahu, basi ni wa huko. Kama yupo karibu na alikotoka basi wa huko, kama yupo karibu na anakoenda basi ni wa huko. Faqasu, wakawa wamepima, fawajaduhu adna ila al-ardi allati arad, wakamkuta yupo karibu na ardhi ambayo ameikusudia. Faqabadathu malaikatu rahma, akawa amechukuliwa na malaika wa rahma. Muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya fi sahihi, na katika riwaya nyingine katika sahihi, ni katika Bukhari, fakana ila alqaryati saliha, alikuwa katika fakana ila alqaryati saliha, alikuwa na kile kijiji kizuri. Fakana ila alardi saliha, alikuwa na kile kijiji kizuri. Aqraba bishibrin, yupo karibu kwa shiburi moja, yani ukilinganisha huku na huku, yupo karibu na kile kijiji kizuri kiasi cha shiburi moja. Fajuila min ahliha, akajaliwa katika watu wa kile kijiji kizuri, akajaliwa katika watu wazuri. Wa fi riwaya fi sahihi, katika riwaya nyingine fi sahihi, Fa auha Allahu ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala akapeleka wahai ila hadhi, kwenye hii ardhi, antabaadi, kuwa mbali, hii ardhi sogea, wa ila hadhihi antaqarrabi, na hii kuwa karibu, yani hii sogea kuwa mbali, hii hapa kuwa karibu. Hii ardhi ambayo anatokea ikasogea ikawa mbali, hii huku ikawa karibu ambayo anaenda. Waqala, akasema huyu malaika, qisu ma bainahuma, pimeni baina yake, baina hizi ardhi mbili. Fawajaduhu ila hadhihi, wakakuta kwenye hii ambayo anaiendea, aqraba bishibrin, yupo karibu kwa shibri moja. Faghufira lahu, Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemsamehe. Wa fi riwaya, katika riwaya, fanaa bisadrihi, akasogea kwa kifua chake, nahwaha, upande wa ardhi ambayo anaikusudia. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hii hadithi ni katika hadithi ambazo amezitaja Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala katika huu mlango wa tauba. Hii hadithi ina fawaidi nyingi. Katika faida za hii hadithi, hii hadithi inaonyesha ya kwamba mtu hata kama amefanya madhambi makubwa kiasi gani, haitakiwi kukata tamaa na rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Tumeelewana? Na sisi vile vile haitakiwi kumkatia tamaa huyu mtu ambaye ana madhambi mengi. Baadhi ya watu ukimwona mtu ana madhambi mengi, amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, wanamkatia tamaa. Tena muda mwingine mtu anazungumza anasema, wallahi Allah hawezi kumsamehe fulani. Hiyo ni hatari. Allah anaweza kumsamehe yule mtu na akaporomosha matendo yako. Kwa hiyo sisi tusianze kumwapia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hawezi kumsamehe fulani. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Huyu bwana ameua watu wangapi? 100. Pamoja na hivyo amesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faida ya pili ambayo inapatikana katika hii hadithi, hii hadithi inaonyesha madhara ya ujinga. Inaonyesha kwamba mjinga anaweza akajiingiza kwenye matatizo kwa sababu ya ujinga wake, akazungumza jambo ambalo hana elimu nalo, ikawa ni sababu ya kupata matatizo, kama ambavyo imetokea kwa vijana wengi katika mahawariji. Takuta wanawaza kufanya mambo ambayo hawana elimu nayo, au wanazungumza mambo ambayo hawana elimu nayo, utakuta mwishoni anawaingiza katika matatizo yanawadhuru, wanaenda kuishia magerezani na kuteseka na kuacha familia zao na watoto wao, hawana mtu wa kuwahudumia, hawana mtu wa kuwalea. Madhara makubwa kwa sababu ya ujinga wao. Lakini wangekuwa wanafahamu, wangekuwa wanajua, wasingejiingiza katika mambo kama haya. Faida nyingine ambayo inapatikana katika hii hadithi kwamba kumuuliza msomi kuna faida kubwa. Utapata ufumbuzi wa tatizo lako katika dini. Sasa hivi katika maisha ya dunia, kama mtu anataka kujenga nyumba, atamuuliza mtu ambaye ni mtaalamu wa majengo, ni mtaalamu wa nyumba imara, nyumba nzuri, atamuuliza. Alafu akipewa yale maelezo anaenda kuyafanyia kazi, anakuwa amepata jengo zuri ambalo anaishi yeye pamoja na familia yake. Mtu kama anaumwa, anamtafuta msomi ambaye amebobea katika masuala ya udaktari, yule ambaye anaweza kumsaidia katika shida yake. Akienda kupewa yale maelezo anayafanyia kazi, anapona. Kama mtu anataka jishughulisha na masuala ya kilimo, hivyo hivyo anatafuta mtu ambaye ni mtaalamu. Kwa katika upande wa dini vile vile, ukitaka kupata ufumbuzi wa shida yako, maelekezo mazuri ya shida yako, uliza watu ambao wana maarifa na dini, wanaifahamu dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, si ndio? Waulizeni wale ambao wanafahamu kama nyinyi hamjui. Kwa hiyo haiwezekani uulize kila mtu, utake ufumbuzi wa jambo lako kwa kila mtu, kama wanavyofanya baadhi ya watu. Yuko sokoni Anamwona mtu ambaye amevaa kanzu na kilemba na kofia, huwa anajitahidi anaondoka kila muda wa swala. Anamwona huyu mtu anamuuliza swali, na utakuta mtu hajasoma, atakusaidiaje huyu katika dini yako? Au kwa sababu ni jirani yake, anaonekana msikitini anavaa kanzu, anamuuliza. Na huyu kwa sababu anaona nikisema kwamba sijui au ngoja nitaenda kuuliza, takuja kuonekana sijui. Kwa atakuta anazungumza hivyo hivyo, muda mwingine anakosea, na hata kama atapatia bado atakuwa na makosa, kwa sababu amezungumza kitu ambacho hana elimu nacho. Katika hadithi iliyotangulia ya Zir bin Hubaysh, alimuuliza moja katika masahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, akawa amepatiwa ufumbuzi wa shida yake aliyokuwa nayo. Kwa hiyo katika masuala ya dini tuwaulize watu wenye maarifa, watu wenye maarifa ambao wanajulikana kwa kheri, wanajulikana kwa takwa, kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ndio watakiwa waulize. Innama yakhsha Allah min ibadi ulama. Kuna baadhi ya watu kweli wana maarifa, lakini ni mtu ambaye hajulikani kwa kumwogopa Allah, hajulikani kujitahidi katika dini, hajulikani kujipamba na sifa za wasomi, ni mtu ambaye yupo yupo. Mpaka muda mwingine unaweza ukamuona kwenye baa anaangalia mpira, umemwona amekaa anaangalia season, umemwona amekaa na wanawake wanapiga story, yeye ndio yupo katikati yao, mpaka wanacheka, anatoa mkono wanapiga. Mtu wa namna hiyo utamuulizaje katika dini? Hata kama ana maarifa amesoma, uliza watu ambao wanajulikana kwa kheri na takwa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kabla hajazungumza mtu anahudhurisha kwamba hili jambo ni dini. Kama sitozungumza ukweli, taenda kuulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na takuwa nimefanya khiana. Huyu atakwambia yale ambayo ni kheri katika dini yako na katika dunia yako na katika akhera yako. Faida nyingine ambayo inapatikana katika hii hadithi, mtu akitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, zile sababu ambazo zinamrejesha katika maasi anatakiwa achane nazo. Mfano, umetubia, unaishi katika ardhi ambayo unafahamu kwamba itakuwa na athari kwako, basi itabidi uachane na hiyo ardhi, uondoke uende sehemu nyingine ambapo kuna watu wa kheri, ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja nao. Au mtu alikuwa na marafiki si wazuri, ndo sababu ya kuingia katika maasi, akishatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala itabidi aachane na hao marafiki, achane nao kabisa. Au mtu akafahamu kwamba sababu ya kuingia katika maasi ni kukaa sehemu ambazo kuna wanawake. Mfano, mtu anafanya biashara sehemu ambayo kuna wanawake, kuna kina dada, kwa yale mazoea na ule ukaribu akawa ameingia katika maasi. Kwa kishagundua kwamba sababu ndo hii, anapokuwa ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, itabidi aondoke katika haya mazingira. So mazingira ndio aliyompelekea. Vipi atabakia katika haya mazingira na hawa watu bado wapo na hawajabadilika? Akiendelea kubakia inaweza ikawa ni sababu ya ile tauba yake kulegalega na mwishoni kurudi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana huyu bwana akashauriwa na huyu msomi, pamoja na kwamba sio katika masharti ya tauba uhame unakoishi, sio katika masharti ya tauba, lakini huyu msomi akaona mazingira ambayo anayo huyu bwana ni mazingira ambayo yanampelekea kuingia katika maasi, akamwambia ondoka katika hii ardhi, ni ardhi ambayo ni mbaya, nenda katika ardhi nyingine, watu wazuri wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, fa'budillaha ma'ahum, nenda ukamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pamoja nao. Mfano, mtu alikuwa na mawasiliano na mwanamke akawa ametubia, futa yale mawasiliano, futa ile namba, tena ikibidi badilisha kabisa na laini nyingine ili usalimike, kwa sababu kama hautofuta yale mawasiliano, ukiendelea kuwasiliana naye, alaikum salaam wa rahmatullah, huyu ataendelea kukushawishi au ataacha? Na ataendelea. Na nafsi imeumbiwa kupenda wanawake.
Anaweza kukutumia message mpaka ukachanganyikiwa, ukaondoka huo usiku ulikuwa umelala, baada ya kutumia message ukachanganyikiwa, ukavaa nguo, ukachukua viatu na fimbo, ukamfuata. Tafuta na bodaboda kama ulikuwa Jineri, unapigiwa simu usiku mida ya saa 4, uko wapi? Uko Jineri. Saa 4, saa 6, unafuata nini huko? Umefuata mwanamke. Kilichokutoa ni nini? Mbona ulishatubia? Umeingia katika wanafunzi wanaosoma dini. Kilichokutoa ni yale mawasiliano yamekuponza. Unashangaa unaingia katika maasi, unarudi katika maasi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuneemesha ukawa umeachana nayo. Kuna mwanamke mmoja alienda kwa moja katika mashehe, akamwambia shekhe, mimi na mahusiano na mtu ambaye sio mazuri, nataka nitubie kwa Allah, kwa nifanyaje? Shekhe akamwambia itabidi utubie kwa Allah na uvunje yale mawasiliano, uvunje yale mahusiano, vunje kabisa yale mahusiano. Akasema sawa. Mpaka akachukua na ile laini yake akawa ameikata ile laini, haiwezi kutumika tena. Kesho yake akamtafuta shekhe, akamwambia mimi nimejuta sana kuvunja ile laini yangu, shetani wangu ana nguvu zaidi ya na yale mahusiano siwezi kuyavunja kabisa, yani siwezi, nimejuta mno, siwezi kuyavunja yale mahusiano. Na hii tauba sio tauba ambayo ni nasuha, kwa sababu tuliona tauba nasuha ni ile tauba ambayo ni jazma, mtu yupo serious katika kuachana na maasi. Ukiona mtu anafikiria kuachana na maasi, lakini bado kuna yani, akifikiria anasema anaachana na maasi, ametubia, lakini katika moyo wake nimwache, niachane naye, nasema hivi, bado hii tauba sio taubatan nasuha. Taubatan nasuha kama aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ni tauba ambayo inakuwa ni jaz, mtu yuko serious kweli kweli katika kuachana na yale maasi na yale madhambi. Naam. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, na hizi faida ambazo tumezisoma zinatosha kwa leo. Tutakuja kuendelea katika darasa ya kesho insha Allahu taala.